Mwana haramu, mwambiwa mwana haramu, yani mtoto aliozaliwa nje ya ndoa. Na nikisema nje ya ndoa ni maana na maanisha mimba ilitangulia ndoa. Ndio sisi Waswahili humuita ni mwana haramu. Huyu hurithi upande wa mama tu na hurithiwa na mama tu upande wa mama, kwa sababu hana baba, hana baba. Hata kama aliita mathalan, huyu si alimuoa ule mamake, kisha kawa yeye humuita baba baba baba, ni baba kuita tu. Huyu baba hamrithi huyu mtoto na huyu mtoto hamrithi huyu baba. La kwanza. Pili, huyu baba hafai kumwita huyu jina kama mtoto wake. Waweza kumsaidia ukamrajisi, lakini ujue itikadi yakini kwamba huyu si mtoto wangu, nimemwandika tu kupata registration, lakini si mtoto wangu. Na yeye mtoto ajue kwamba wewe siye babake, haifai. Sio kesho aonekane kwamba mimi ni babake na mimi si babake, na huyu ni shangazi yake na huyu si shangazi yake. La, lazima ijulikane hilo. Na katika makosa makubwa ni kusema huyu mwanaharamu wa fulani. Makosa. Hana baba huyu, hana baba, kwa nini wewe wampa? Sasa mwanaharamu huja hivi hivi, mwanaharamu huja hivi hivi, muulizeni wewe mamake. Sharia haitaki watu kuvundiwa heshima. Mume akikubali kweli mimi nimezini, tutampiga mboko. Lakini mke aseme huyu ndo alozini na mimi, angalieni hata mtoto copyright. Wala katika sharia ya Kiislamu hauwezi kumlazimisha mtu amuoe binti yako kwamba amemtia mimba. Binti yako amekuja akasema ba, umemwona na mimba, utaniambia nani ankutia mimba? Twende hapa. Makosa. Wewe mlaumu mtoto wako kwa nini ametiwa mimba, lakini nani alomtia mimba? Hana makosa alomtia mimba. Makosa amemkosea Mungu. Kwani binti yako alishukua kinguvu, amemrepu hapo. Lakini kumrepu pia, kama juzi mtu aniuliza mimi swala, ustadh, ikiwa mtu amerepiwa, ehe, nikamuuliza alirepiwa vipi? Ah, alikuwa kwenda guest, hao amerepiwa. Yeye ametoka tokako paka lodging kisha amerepiwa. Ah, lakini alikuwa ajua yeye atafanya romance, ametaka mwenyewe. Ukija ukasema fulani amenirepia mtoto wangu, nitakuuliza wapi? Amemrepu Letter House, ilikuwaje akafika paka Letter House ya binti yako? Ah, amemrepu kwenye guest lodging, ilikuwaje mpaka akaingia lodging? Mimi ukaja naye ukasema huyu ameniharibia kijana changu na lazima muoe, nitakwambia muoe wewe, huyu si lazima muoe, taka mwenyewe wewe kuharibiwa. Hakuna katika sharia huyu amemtia mimba mtoto wangu, na madamu mtoto alikuwa ni mutawaa, alikubali mwenyewe, ulazimisha amuoe astiri mimba? Hakuna hiyo. Aliniahidi nikikutia mimba nitakuoa, yani ahadi tu, imekula kwako, imekula kwako, ufai kumlazimisha. Nitakutia ndani, nitie ndani, lakini tutakwenda kupambana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanihukumu kwa hukumu ambayo kwamba huna haki ya kunihukumu. Kosa lako wewe kuweza kumlea mwanao asiweze kunifuata mimi. Ni kweli nimekosea kwa Mola wangu, lakini haya makosa mimi na Mola wangu nikikubali, si lazima nikubali mbele yako. Mwanamke amekuja na mimba ya haramu, haulizwi alokupa nani? Hakuna katika sharia, hakuna. Watu ufidhuli wako wewe mzee, tanambia hiyo mimba atanitambua mimi ndio mwenye mtaa. Hiyo sio sharia. Sharia mmiliki mtoto wako sawa sawa. Mtoto wa zinaa hafai kunasibishwa na mtu tena amfanana na babake. Hakuna babake, babako wewe. Kama wewe una hamu sana ule kunasibisha, jinasibishe wewe na yeye. Haifai, ni haramu kusema huyu mtoto wa fulani, huyu mwana haramu wa fulani. Ni haramu, ni haramu, wapata madhambi wewe. Na wewe mwanamume hufai kusema mwana haramu wangu. Hakuna mwana haramu wako, aliyoko mwana halali wako, asokuwa wako si wako. Mke aweza kusema, mwanamke aseme mwana haramu wangu, sawa, kwa sababu yeye ndo alomzaa, hana baba. Mwanamume hufai, ni haramu mwanamume kusema huyu mwana haramu wangu, mwana haramu wangu hunirithi. Utaona watu jijia tu akajisemea bwana mwanaharamu wangu hufaa kumuoa. Hakuna mwanaharamu wako. Umezaa na mwanamke mtoto wa kike yufanana na wewe, oa yeye. Copyright, copyright, oa ndio zidi kuzaa kopi tena mara pili, si wako. Fahamuni sharia. Ni kwa lugha ya mtazamo, mwanaharamu wako wa kike waweza ukamuoa, lakini hakuna mwanaharamu wako. Kilma wako wako, hakuna wako. Mwanaharamu tu wa kike, oa yeye.